Tatizo la kukatika umeme mara kwa mara limesababisha mashine ya kusambazia maji katika kisima cha maji Jambiani kuungua. Kauli hiyo ameisema Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, Mhandisi Dr. Salha Mohamed Kassim wakati walipotembelea kisima kikuu cha kusambazia maji Jambiani ambapo pampu ya maji imepata hitilafu, hivyo kusababisha adha kubwa ya maji kwa wananchi wa kijiji hicho. Amesema jitihada za kuagiza vifaa vingine zimeshakamilika, hivyo muda wowote tatizo hilo litatatuliwa, na amewataka wananchi kuonyesha ushirikiano katika kutunza vyanzo vya maji pamoja na kuwa wakarimu katika kuchangia malipo ya maji.
Taarifa ambazo tunazo tumezipata hapa kutoka kwa wataalamu wetu walioko hapa katika wilaya hii. Wametuambia pump za hapa zimeharibika, zote zimeungua, na wamesema wanakisia kwamba zinatokana na hitilafu kidogo ya umeme ambazo siku mbili tatu hii zimekuwa imetokea. Kwa hiyo hatua ambazo tumechukua mpaka sasa hivi baada ya kutupa taarifa hiyo, tumeweza kuwasiliana na wenzetu Dar es Salaam katika maduka ambayo tunanunua pump ili kuweza kuona kama tunaweza tukapata pump kwa haraka, na majibu ambayo tumepata ni kwamba tunaweza tukapata pump hizo ndani ya siku mbili hizi. Kwa hiyo tutakuja kuweka hapa pump hizi na kuweza kutatua tatizo la maji katika vianzio hivi.
Naye Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Shaib Hassan Kaduara amewataka wananchi wa kijiji cha Jambiani kuwa na subira katika kukabiliana na shida ya maji, kwani serikali ina deni kubwa kwa wananchi ambapo mpango wa kutatua shida hiyo upo karibu kukamilika.
Ndugu zanguni, hitilafu hii ilipotokezea, kama mlivyomsikia DG, mimi nilienda kwa jicho langu baada ya kupewa taarifa na mafundi, wakanambia kwamba hii pampu iko workshop inajaribu kufanywa marekebisho, lakini itachelewa kidogo. Kwa sababu kama itachelewa kidogo, wacha sisi tuchukue juhudi za haraka. Kama mlivyomsikia DG, waliwasiliana na hawa na supply pump na nakasema ndani ya siku mbili, lakini niwatolee siri tu kidogo kwamba hii process inawezekana jioni ya leo pampu ikafika Zanzibar. Narudia tena, inawezekana jioni ya leo pampu ikafika Zanzibar. Baada ya kufika, inaingia ndani ya workshop yetu, inaangaliwa kuna tatizo lirekebishwe kama ni dogo, kama haina tatizo, kesho tukijaliwa na Mungu, kesho kesho kutwa inshallah maji yanapatikana. Na waombeni sana sana sana, kuweni na subra.
Mwananchi wa kijiji hicho Mustafa Ramadhan amesema tatizo kubwa walilonalo ni maji, hivyo ameiomba serikali kuweza kuwatatulia tatizo kwa haraka ili wananchi waondokane na shida ya maji katika kijiji chao.
Sisi Jambiani, tatizo letu kubwa hasa tulilokuwa nalo ni hili la maji. Hilo ndilo kubwa, kwa sababu takriban maji ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu kishasema hivyo, wamajaalna almaa kula shay'in. Kwa hiyo sasa hicho ndicho kilio chetu, na kila wakati tatizo letu ni la mashine. Tukianzia kule Mfumbwi ambako niko mimi hasa ninakoishi Mfumbwi, katika kianzio cha maji cha Kachimbe, lakini na leo hii ndio tupo hapa Kibigija kwa chanzio hichi cha maji ya hapa Kibigija Kivuli. Naishukuru serikali na tunaiomba na maana serikali iendelee na kuliona hili swala la maji ndio muhimu wetu na ndio kilio chetu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Paje, Jafar Sanya amempongeza Mkurugenzi Mkuu wa ZAWA kwa kuagiza vifaa vya kuikarabati miundombinu hiyo ya maji ambavyo vitasaidia kupunguza adha ya maji.
Niwapongeze kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri na Mkurugenzi, baada ya kupata taarifa ya suala la maji katika visima vyetu viwili vya Jambiani, pamoja na majukumu mengi walikuwa nayo katika ofisini na kwenda kwenye site Unguja na Pemba, lakini wamechukua fursa hii na wametenga muda huu maalum kwa kuwajali Wazanzibari katika jimbo la Paje, kijiji cha Jambiani. Leo hii tuko nao hapa, na kwa kweli niwashukuru sana. Nafahamu wana majukumu mengi, lakini nasema asanteni sana. Kwa kweli Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inajali sana wananchi wake, na huu ni mfano tosha leo. Waziri asubuhi na mkurugenzi na wataalamu wake wa maji leo tuko nao hapa. Nataka niwahakikishie ndugu zangu na wanachama wangu na wananchi wangu katika jimbo la Paje, hususan katika kijiji cha Jambiani, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi Anawajali sana, pamoja na waziri wa maji na mkurugenzi tumemsikia hapa. Tufanye subira, mashine zinakuja, na nampongeza sana mkurugenzi, amesema leo hii amechukua hatua ya kufanya oda mashine kwa ajili ya kisima hichi. Mkurugenzi, nakupongeza sana. Mimi niwaombe tena wananchi tufanye subira, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko pamoja nasi.
Vifaa hivyo vya kurekebisha miundombinu hiyo ya maji vinatarajiwa kuingia Zanzibar hivi karibuni ili kurekebisha hitilafu hiyo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773850800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717850800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.